Kuna mambo mawili lazima tukubaliane, si ndio? Tumefika pale. Sasa tumefika pale. Si tumekubaliana Sunday we win or they lose. Those are the only two options available. Si ndio? So, and because that is the agreement we have, nilisema in this flow kwamba for every game we win, kila mtu anahama na milioni yake. Ya pili, tayari niko na maneno yenu ya jana iko hapa saa hii. Tumekubaliana mnacheza kama nyinyi, mimi nacheza kama mimi, tunasonga tukisonga, si ndio? Sasa Sunday, nataka sasa tukuwe na deal mpya hii ya Sunday. Sasa Sunday, si tunashinda inshallah, kwa mapenzi ya Mungu tunashinda, si ndio? Sasa vile tulifanya ile hesabu siku ile, tulifanya hesabu hapo. Sasa mnajua, ngoja niwakumbushe, nimeongeza kidogo. Sasa Sunday tukishinda hivi, kila mtu 2.5 million. Sasa hapo kwa quarters, hapo kwa quarters. Tukishinda quarters, si ndio? Sasa juu ya 1 million, juu ya 1 million nitaongeza ile mmeomba. Si mmesema mnataka affordable house? Mko hapo kwa affordable house ama mko mahali ingine? Hapo. Na kwanza nilituma watu yangu wawaandikishe ama wasajili. Mumejiandikisha? Wacheni bana. Sasa kila mmoja wenu leo ujiandikishe kwa affordable housing. Ujiandikishe. Lini? Quarters. Mkipita quarters, hapo unapata milioni 1 yako na affordable house 2 bedroom. Si ndio? Haya, tukipita hiyo ni semis, tuwe quarters. Tukipita semi, mi na upgrade ile affordable house kutoka 2 bedroom inaenda 3 bedroom. Ama namna hiyo. Sasa tukimaliza finali, sitaki kusema hapa, tutakuja tuketi chini. Finali mkipita lazima tuweke kikao, si ndio? Ndio niwapange vizuri. Ama tunaelewana namna gani, my friends? Tuko pamoja?